Hebu njoo kwa haraka. Nyimbo ile baba, mimi niliingia, nakumbuka niliingia Gold Star siku ya Jumatatu, Jumanne nikafanya mazoezi, Jumatano nikafanya mazoezi, Alhamisi nakumbuka kulikuwa na show Makorora, ndo siku yangu ya kwanza, sijaimba mahali kokote. Ngoma za Tanga zamani ilikuwa tarabu yaanza mchana mpaka ikimalizika mchana mpaka saa 10. Saa ingine labda kuna tarabu nyingine saa 10 mpaka saa 3. Tukimaliza saa 3 tunaanza saa 3 mpaka saa 6, saa 7 tumemaliza. Ndo siku ya kwanza na kutolewa na nyimbo hiyo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu naona alinipa upeo kweli. Mimi niliposimama mimi nilishangiliwa sana sana, na ndio mara yangu ya kwanza. Yaani mpaka mwenyewe mzee Hamza ananiambia, Mwanahela utaweza kuimba? Nikamwambia mimi nitaweza kuimba. Hutatetemeka? Naambia sitetemeki. Umeelewa? Akaja mzee mmoja akanikalia kwa nyuma, Mwanahela usije ukatetemeka ukaanguka. Ambia hapana, sitaanguka, nitaimba kwa kweli. Basi tangu siku hiyo mimi ndo nimeendelea na kuimba. Na nyimbo ilokuwa imenitoa sana mpaka nikajulikana sana. Hae chonge mamenani ungasia ndege kamie kamie ho chonge mamenani mungasi ya ndege kamie mungasi ya ndege haya mungasi ya ndege kamie sege sege ayo oni ndimai ayo kadi mwagua mwagua sege.
Wimbo huo una maana gani?
Chonge kwanza ni mtoto.
Chonge.
Chonge ni jina la mtu. Jina la mtu Chonge. Muhunga si ya ndege, mpunga waliwa na ndege. Chonge nenda kamie, mpunga waliwa na ndege, ndio maana ya Chonge. Chonge ni jina la mtu.
Ulikuwa unamaanisha hivyo au ndege ni Chonge huyu ni Chonge mwingine? Ni Chonge huyo?
Chonge ni mtoto, yani mzazi.
Baada nakuuliza hivyo, watunzi wa zamani unamsikia naimba hivi, kumbe na maana hii.
Hapana. Hapana. Chonge ni jina la mtoto, na wewe mzazi ndio umwambia sege sege, yani Chonge nenda kawinde mpunga, wasia na ndege, waisha na ndege.
Ulipitia madrasa?
Mimi nimesoma chuo.
Na ndio maana basi sauti yako unajua kuhani. Na kigezo chako ilikuwa nani? Maana unajua kila mtu akimwangalia fulani sema, ah, mimi ningekuwa kama yule.
Kwanza mimi nikueleze ukweli, sijajiweka kuwa mimi kila mahali hivi hivi, hapana. Sijakulia hivyo. Unavyoniona mimi ndo hivi hivi. Ndo maisha yangu mimi ni hivi hivi, labda hivi. Lakini kutoka tu nikajitembelea hivi hivi, hapana.
Ulisoma kwenye madrasa ya Maalim nani?
Magimba, Dar es Salaam.
Aha.
Ni Magimba, Said Magimba ndo walimu wangu wale chuo.
Na ulisogeza sogeza kiasi.
Kiasi, Mungu kanisaidia kidogo.
Sasa unakumbuka umeshatunga nyimbo ngapi mpaka wakati huu?
Yaani nyimbo ni nyingi, umeshanielewa. Mimi sitajisifu kama mimi ni mtunzi, hapana. Mimi nilikuwa natungiwa na mkwe wangu ambaye ni mjomba wangu, ndo ambaye alikufa ni Hamza Ali. Umenipata?
Ndio mtunzi wako.
Ndio mtunzi wangu mkubwa, na mume na alokuwa akanipigia kinanda kwa nyimbo hizi zote ni mume wangu alinioa. Musa Majengo. Na Mwenyezi Mungu naye kafanyaje?
Kamchukua.
Kamchukua.
Bi Mwanahela, mimi nataka uniambie, haiwezekani katika nyimbo zote hizi hakuna nyimbo ambayo ina nasaba yako ya jambo lako wewe mwenyewe.
Nasaba kivipi kwa mfano?
Unaweza kupata jambo likakugusa, ama hiyo nyimbo ukatungiwa ukasema hii ukiimba inakugusa.
Nyimbo ambayo nilikuwa nimetunga mwenyewe, ikiwa pita nenda kama mkaaji kaa, usinione kupenda ukanitia tamaa, usijigeuze ng'onda ukanipalia makaa. Mwizi wa mapenzi nimeshakuona nenda, ndo nyimbo hii.
Mwizi wa mapenzi?
Nimeshakuona ambaye wewe utakuja utanidanganya, mimi nimeshaingia, kumbe una habari zako nyingine. Sasa si mwizi wa mapenzi tu.
Yaani mwizi.
Basi ndo.
Hebu uimbe uimbe.
Ikiwa wapita nenda kama mjakajika, usinione kupenda ukanitia tamaa, usijigeuze ng'onda kanipalia makaa, Wajifanya wanipenda, kumbe unanihada. Mimi kwako nimeganda, wewe unanikataa. Ah, amenihada, oh, amenihada, mwizi wa mapenzi amenihada, nimeshaingia kaniacha kwenye mata.
Ah, ujumbe ukaenda huo. Sasa mimi nataka unifahamu kutoka kwako jinsi uimbaji ulivyofaidisha maisha yako.
Yeah.
Unaweza kusema umekufaidisha, umefahamiana na watu bila shaka wengi wa kutosha, umepata sifa, unafahamika Tanga, Bi Mwanahela tumeletwa hapa na mtu akisema Bi namfahamu, tumeletwa mpaka hapa.
Kwa hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wananifahamu na watu wengi wananipenda.
Mm.
Hata hivi ninavyokuambia, kama nikiamua kwenda kuimba, mimi siimbi kusimama, naimba kukaa, lakini nadhani watu wananipenda sana sana sana, tena zaidi ya sana. Mpaka ninavyoona hapa ni majengo, lakini mtu hawezi kuja kwanza ambiwa pita mtaa wa Mwanahela.
Mm.
Umeshanielewa? Ni kuwa kama mimi ni maarufu. Hilo nashukuru Mwenyezi Mungu kanipatia kipaji hicho.
Mm. Mm.
Lakini kwa kusema kweli, waimbaji wa zamani hatuna faida na mziki. Hatujauona mziki kwa una faida kwetu. Labda umepata ni hela ya ugali, umekula na wanao, umepata vijiguo viwili basi. Lakini kusema faida haswa hakuna. Mpaka nikwambie ule kweli, faida si hatupata faida.
Mm. Lakini sasa nyimbo zenu zimeanza kuingia katika mkondo wa kibiashara, au nyimbo zako bado hazijapita katika huo mkondo?
Kupita mkondo kama kivipi?
Sasa hivi zikipigwa nyimbo watu wanapewa fedha kiasi fulani, watu wanauza nyimbo, au nyinyi wanauza nyimbo, nyinyi hamfaidiki chochote?
Hatuna faida tunaopata. Kwa sababu kwanza sisi tulikuwa tukaimba nyimbo zetu moja kwa moja tunda kwa mama Kibonge Msimbazi pale.
Mm. Mm.
Tukishauza ile kanda basi tumemaliza.
Basi nimemaliza.
Halafu hatukuwa na ufahamu, maana nisema hatukuwa na ufahamu kuwa hili neno hili kumbe kesho na kesho kutwa haya mambo atakuja kugeuka yawe sasa yanakuwa nayo pia yana mwelekeo yake kupata pesa. Hatukuwa na ufahamu huo. Si tumejua kurekodi, tumalize tukarekodi, tukapata shilingi 200 300, tukakata vijiguo, tukapata na viatu, shukurani amemalizika, tunarekodi tena. Ndio ilikuwa maisha yetu kwa kusema kweli, bendi zote hizo za zamani.
Mm.
Sasa sijui kwenye Lucky Star kama wao wanapata ama hapata, lakini kwa mimi sioni faida, kwa sababu unakuja kuta nyimbo ambazo nilizoimba mimi kwenye YouTube zote ziko humo. Umeshanielewa?
Mm.
Alorekodi hajulikani.
Tukiacha muziki kidogo, maisha yako ya kawaida yako vipi? Unajishughulisha na shughuli gani? Ukiachia kwa mfano, umetoka kuimba muziki, umerudi nyumbani, ulikuwa unalima, ulikuwa unafanya biashara, ulikuwa unafanya shughuli gani? Au tu muziki basi?
Natengeza tu biashara ndogo ndogo ambazo huwa zile hela hazinikimu kutengeza, yani kusema nifanye ni biashara kubwa. Mimi natengeza vijiudiudi hivi kwa kujifukuza na yake, ndio biashara yangu kubwa.
Mm.
Aidha watu akija hapa labda niwauzie kwa jumla, nitaweza kuchukua vikopo 20, vikopo vingapi, ndio kazi yangu sasa hivi.
Mm. Kwa nchi nyingine muziki ni biashara, na kama ulivyosema kwa historia yetu huko nyuma wanamuziki walikuwa kwa kweli ilikuwa ni swala la burudani zaidi kuliko kutengeneza fedha. Lakini hiyo enzi ndio imepita, sasa mambo imebadilika kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuzungumziaje kuhusu kizazi kipya hiki cha wanamuziki wa taarabu? Nyinyi wakongwe mkiwaangalia, mnaona wanakwenda sawasawa wanapotumia jina la taarabu, au mnaona hii taarabu hii inayokwenda si ile ambayo tumetoka nayo huko tulikotoka?
Sasa hivi taarabu za sasa ambazo zimekuja, kuna hizi mambo yao ya biti.
Wanaita modern sasa hivi.
Ni modeli. Lakini katika hii modeli pia mtu anaweza kupiga mziki ukaimbika kama hizi nyimbo za zamani, kwa sababu nyimbo za zamani ilikuwa ni nyimbo ambazo ziko slow.
Mm.
Sasa ile slow ya kwetu sisi na sasa hivi watu wa siku hizi hawataki mambo ya slow, wakwambia watu wanalala.
Mm.
Ndio maana ukapigwa mchaka mchaka hii biti.
Mm.
Umeshanielewa eh?
Mm.
Lakini Katika hii biti pia unaweza kupiga muziki wa slow kwa sababu kuna chakacha mle, kuna kumbwaya mle, kuna yani sijui nieleze vipi. Umeelewa?
Mm.
Wanaojua taarabu ya zamani na utakompigia taarabu ya sasa hivi, kama alikuwa amekaa mwingine akwambia ah, mimi sielewi.
Mm.
Ushanielewa. Na hao wengine wa sasa hivi nao wanaotaka kuwa ile mchaka mchaka, ukimpigia nyimbo ya slow pia akwambia mimi sielewi, akwambia kama maulidi.
Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Inachosha.
Ehe, inachosha.
Mm.
Lakini kuna watu ambao hawapendi ile fujo, kwa sababu mziki wa sasa hivi una fujo.
Mm.
Mziki wa zamani mlikuwa mnakaa hapa mnaimba, watu wako kule, mtu ametoka kule nyimbo imempendezea akaja hapa akakupa kijiela chake arudi pale pale kwenye mkeka kukaa.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi hakuna mziki huo. Mziki wa sasa hivi mziki ni wa fujo, mlokaa nao pale nyote mtaingia mavumbi mpaka msiwe na raha.
Mm.
Sasa hii ni wakati wao, siwezi kulaumu sana nikasema labda hawa hizi hii ni wakati wao, wakati umefika.
Enzi yenu umemtaja Maulid wa Mombasa. Enzi hizi ukiangalia vijana, yupi ukimsikia unaona huyu angalau anakukosha roho yako?
Nitafutia balaa.
Mm.
Kwa kweli nawapenda wote.
Mm.
Wote waimbao nawapenda.
Unampenda zaidi? Ah, unajua kumpenda unaweza kupenda sauti, unaweza kupenda tunzi zake, haiba yake. Unajua huyu hata nyimbo yangu nikimpa ataimba ninavyotaka.
Mzee Yusufu, kwa sababu Mzee Yusufu
Mm.
nampenda kwa sababu uimbaji wake ndio una vurugu, lakini pia yapo maneno. Alafu Mzee Yusufu ni mtoto ambaye yeye mwenyewe kwa binafsi yake ananiambia, Bi Mwanahela, mimi nimeanza kuimba shule kwa nyimbo yako ile ni moyo ni moyo ulionichongea, mimi ndio nilikuwa nafanya mazoezi shule.
Hebu uimbe huu wimbo tujue.
Ni moyo ni moyo ulonichongea, ulonichongea, kwa hayo kwa hayo ulonitendea, ulonitendea, ulinihadaa kuwa wanipenda, ukanichukua mithili ya kinda, kumbe yako ni yao ni kunipainda.
Mm.
Ni moyo. Mzee Yusufu anaambia Mama Mwanahela, sikufichi, nyimbo yako hii mimi shule ndio nilikuwa naifanyia mazoezi.
Mm. Kuna jambo lipi ambalo umehojiwa na waandishi wengi wa habari lakini hujaulizwa hilo swali ambalo pengine ungetolea ufafanuzi au hujalisema jambo akasema hili sijamwambia yote, leo nataka uliseme?
Kuhojiwa mimi nimeshahojiwa sana na nikaulizwa matatizo yangu na nikaeleza kama mimi mpaka dakika hii mimi sijiwezi kutokana na miguu yangu. Sio kazi kama labda yaweza yanishinda, kazi mimi yanishinde, lakini kwa udhaifu wangu wa miguu nikaomba mimi labda tara nipatiwe japo ile pikipiki ambayo ya miguu minne ya kunisogeza sogeza kwenye shughuli zangu, lakini naona kama imepita na hewa.
Mm. Sasa tunakwenda ukingoni mwa kipindi. Tumejaribu kuangalia historia yako kwa ujumla wake inavyoelekea katika sehemu kubwa ya maisha yako. Umekwenda kwenye taarabu, umeburudisha kwenye matamasha, umeburudisha kwenye majukwaa mbalimbali ya mambo ya kisiasa, ya uhamasishaji na kadhalika. Mimi nataka uniimbie wimbo mmoja ambao huu unasema kwa kweli popote nitakapofika natamani ni uimbe wimbo huu. Kwa vyovyote vile ukiimba wimbo unafarijika sana, unakukumbusha mambo fulani makubwa sana katika nafsi yako. Ni wimbo ambao unagusa moyo wako. Nataka hapo nikuachie wewe.
Yaani wote ule.
Mm.
Sina katu mimi sina katu mimi sina mwengine oh. Katu mimi sina Mwingine. Maneno ya waja yasikuzuzue, kwani yao haja mbalimbali tuwe. Sina katu mimi sina, katu mimi sina, sina mwengine, oh. Katu mimi sina, sina mwengine.
Bi Mwanahela, mbona unaimba wimbo unacheka?
Napenda tu mwenyewe.
Watoto wako, katika watoto wako baadhi umepita kwenye njia yako hiyo, wanapenda taarabu, wanaimba.
Wapo.
Na umejaliwa watoto wangapi?
Mimi nizaa mimba zangu 10, 4 nimezika, nimebakia na 6.
Na katika sita baadhi yao wanaimba taarabu,
Kulikuwa na mmoja anaimba taarabu, lakini sasa hivi mwenyewe pia hapendi. Ila na mwanangu mwingine wa kiume ambaye ni mtunzi, anaimba, anapiga solo, anapiga kinanda, anapiga kila kitu.
anapenda. Naye anapita njia yake au anapita njia yako wewe?
Yeye njia zote zote anapita.
Tumezungumza vya kutosha, lakini kubwa zaidi ni kwamba wasanii, wanamuziki, watu wa aina yake wana nafasi kubwa katika jamii, wanafikisha ujumbe mbalimbali. Kabla ya hapo aliniambia amekuwa akishiriki katika matukio mengi tu ambayo yanahusisha hata viongozi wa kitaifa, lakini kubwa zaidi ameweza kuleta hamasa na mshikamano wa watu wa Tanga na jamii nzima ya Tanzania kwa ujumla.